Pezana mana myinge mba. Mkubiri ku makono.
Sawa, mbali mbali. Mbali.
Congrats.
Thank you.
Congrats.
Congratulations, madam. Congratulations. Thank you so much.
Now the person in danger today even in education, is the boy child. Now this boy child does not live alone. This boy child is with the parents, just like the girl child has parents. Tujue mtoto wetu ako wapi kila wakati. Si ati utafute msichana pekee. Mvulana pia lazima alindwe. Mvulana pia lazima tujue ameenda wapi na anafanya kitu gani hicho. Kama ni marafiki, tujue marafiki wa watoto wetu, kwa sababu tuko na marafiki wabaya na marafiki wazuri.
So ningeomba wasichana wenzangu, please, please, hata ukiwa however much you are poor, believe me you, if you work hard, hiyo pesa itakuja. Hiyo pesa itajileta mingi sana. Usiwe na tamaa ya hapana, mimi nataka pesa haraka. Pesa haraka ni mzuri, lakini haikawi. Unaona? Tulia, tulia na maisha yako. Men, men, dear men, Tafadhali, mimi kama unajua vizuri una familia nyumbani. Linda familia yako kama wewe ni baba ya mtu. Linda familia yako. Usije kutuharibu sisi wasichana wadogo. Unajua tunataka pesa haraka, lakini usije ukatuharibu jamani. Wewe umeishi maisha yako, uko 50, umeishi maisha yako, hata sisi pia tuishi maisha yetu. Kaa na bibi yako, penda watoto wako. Usije ukatuharibia maisha tafadhali. Pia sisi tunataka kufika hiyo miaka umefika, lakini ukija kutuharibia maisha una ugonjwa. Mimi kama niko 24, nifike 30 nishakufa. Na ni wewe ulishaishi maisha yako ushatoka. Please.
Huyu Baraka nilimpeleka Kisumu, Kisumu Poly. I spent about 1 point something million. Wakati aliwacha shule mimi sijui. Hata wakati alimaliza sijui. So I'm not actually, I'm happy but not also happy. Because you see, nilipeleka Baraka akaenda Kisumu Poly. Nilienda huko akafanya bridge. Nikalipa about 50,000. Mtoto akaanza kusoma. Nikaona anasoma. Ai. So Abdalla yeye alishinda. So watoto wasichana lazima tuwalinde, tuwastiri, wajue kwamba hawa watoto wanataka wakae namna gani. Tujue kwamba tumesomesha watoto, rasilimali ile ambayo tunataka kupata ni watoto. We don't have any other thing that we can invest in. We invest in our children.
Kalimala